Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Mimba inabebwa na mama, mimba inabebwa na baba. Kule kwenye psychology wanasema mwanaume pia huwa anabeba mimba. Anabebaje? Anasema mama akipata ujauzito, nimeandika hapa, iko kwenye kitabu, nitakuja kukupa kitabu siku moja. Mama akipata ujauzito ni wote mmepata ujauzito. Sio wa mama peke yake, wa baba pia unamuhusu. Kwa sababu mama anabeba ujauzito tumboni, lakini mume anabeba ujauzito kichwani. Hao ni wanasaikolojia. Wanasema mama anabeba ujauzito tumboni na baba anabeba ujauzito kichwani. Yaani ndivyo inavyotakiwa. Wakati mama akiwa mjamzito, vile ambavyo hayuko settled, vile ambavyo hatulii, yani ana masumbufu ya kila wakati, hivyo ndivyo ambavyo inatakiwa mwanaume awe akiwa kazini, akiwa safarini, akiwa dukani, akiwa wapi, hapa kichwani. Mke wangu mjamzito, sijui amekula, sijui amepata dawa ile, sijui, hebu ngoja nipige simu. Alo, umepata nani? Dawa umekunywa? Vipi nani ameanza sasa hivi anapiga piga mateke? Vipi, mbona ulisema jana hajapiga teke kabisa? Leo mara ngapi? Kwa hiyo yuko kazini lakini mimba inamsumbua. Kutaka kujua maendeleo ya mimba ile ikoje. Mtoto mapigo ya moyo yanacheza. Mtoto kuna ameanza kugeuka, unasikia dalili yoyote? Kwa hiyo ndio maana nasema mama akibeba ujauzito, wote mnabeba ujauzito. Inatakiwa mume awe very concerned na ujauzito wa mke wake. Anaposikia mke wangu hajisikii vizuri leo, ameshindwa hata kula, yani inatakiwa imtese hata mwanaume mwenyewe kwamba yani leo sina amani, sina raha. Unajua mke wangu mjamzito, sasa toka jana hana hamu ya kula, toka juzi yani anakula kula vindimdimu tu, ukimpa chakula hali, anakula kula tu vimilimao, chakula hataki. Yani hiyo kitu inanisumbua, it really bothered me. Kichwani yuko kazini, lakini kichwani hakuna utulivu, kwa sababu mkewe ni mjamzito na mambo hayaendi vizuri. Kila wakati anataka kujua what is going on. Hivyo ndivyo inapaswa. That is the ideal husband. Anatakiwa awe hivyo. Lakini waume wa leo wengi, hey, mkewe akipata ujauzito kwanza ndo anafurahia hata hiyo kusema atengwe. Maana ni usumbufu. Mara anaamka usiku, sijui kiuno kinauma, mara anaamka usiku, mara sijui anashindwa kulala, yani mara anakohoa mpaka anasumbua, anashindwa hata kupata usingizi. Kabeba mwenyewe, ujue hapo kabeba mama mwenyewe, baba hajabeba. Tunaposema tunabeba wote mimba, maana yake ni kwamba sisi haikai tumboni wa sisi wanaume, lakini tunapaswa masumbufu yale ambayo mke wako anayapitia, wewe pia unayapitia psychologically, kiakili, kwa sababu mkeo hayuko vizuri. Haiwezekani mkeo awe hayuko vizuri afu wewe uko vizuri. Wewe uko kawaida. Mkeo hajala leo siku ya pili, wewe ndio unamaliza mpaka na sahani unalamba. Then hamko pamoja. Lazima mimba tubebe pamoja. Amen. Kwa hiyo nilikuwa nasema hivi, kutenganishwa vyumba, mila zinazowatenganisha mume kule mke kule kwa sababu ya ujauzito ni dhambi. Mnavunja kanuni za umoja katika ndoa. Jambo la pili, kuna mila zinasema mjamzito haruhusiwi kushiriki tendo la ndoa na mumewe mpaka amalize kunyonyesha. Haruhusiwi kushiriki Tendo la ndoa na mumewe mpaka atakapomaliza kunyonyesha. Na hii mila ni kubwa maeneo mengi. Zamani nilikuwa nadhani inafanya kazi vijijini tu, lakini nimekuja kugundua baada ya kufanya counseling, nimekuja kugundua hata humu mijini ni kubwa sana, na bahati mbaya sana hata walokole, watu waliookoka bado wapo wanao practice mila kama hizi. Mama akishapata ujauzito tu basi huduma za tendo la ndoa zinahamishwa, kwa sababu wengine wanasema zitamchafua mtoto. Ignorance. That is ignorance. Kwa hiyo unakuta hakuna huduma hizo. Sasa mbaba wa watu anakaa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano, yuko foleni tu. Yuko ATM asubiria siku ifike. Wa sita, wa tisa, akishajifungua mpaka mama aje arudi sawa, miezi mitatu. Ukiacha wale hapa inazungumza hawaruhusiwi kushiriki tendo la ndoa mumewe mpaka amalize kunyonyesha. Nimeunganisha yote mawili. Kwa hiyo kuna wale wanaoamini kwamba baada tu ya kujifungua akipona anaweza akarudi. Lakini wako wenye mila wanaoamini kwamba sio tu akipona, kunyonyesha pia, mpaka amalize kunyonyesha ndio anaweza akarudiana. Kwa hiyo hii imesababisha chimbuko la watoto wa nje wengi. Wakati ambapo wanaume wa mama watu wanaoamini mila hizi, kipindi cha ujauzito ndio kipindi ambacho wanaume wengi walizaa nje ya ndoa, kwa sababu mwanaume biologically ni tofauti na mwanamke. Na kuna kitabu nimeandika pale kinaitwa Tofauti ya Mwanaume na Mwanamke katika Mapenzi na Mambo ya Tendo la Ndoa. Mwanamke naturally anao uwezo mkubwa wa kukaa muda mrefu bila kushiriki tendo la ndoa. Anao uwezo huo for a long time. Akijiadjust tu, inahitaji tu afanye buttoning kwenye mind yake, kwenye akili. Akiseti tu kile kimtambo cha akili kwamba mimi hii kitu sasa hivi basi hana shida tena, na atakuwa yuko okay. Lakini sio mwanaume. Mwanaume hana uwezo huo. 90% ya wanaume hawana uwezo huo. 90% hawawezi. Kwa hiyo unaposema asubiri kwa miezi 9, ndio baada ya miezi 9, baada ya kujifungua tena, ili mama amekaa vizuri miezi mitatu mingine, mwaka huo. Huo si ni mwaka huo? Mwaka huo ni mtu kaenda shule ka graduate, ndio baba anarudi. Nataka nikwambie watoto wa nje hawataisha kwa sababu ya mila hizi. Lakini mbali na watoto wa nje, ni mila ambazo ziko kinyume na neno la Mungu. Mumeo, mkeo, mke na mume mnapopata ujauzito hairuhusiwi kutengana. Hakuna sheria inayosema kwa wanandoa kwamba hawaruhusiwi kushiriki huduma za ndoa kwa sababu mmoja ni mjamzito. Mimi hapa ni marriage counselor, mimi hapa ni mchungaji, lakini mimi pia ni psychologist na nimesoma, na hili eneo nilisoma pia. So mimi kwenye dissertation yangu nilifanya hiyo kitabu changu nilichoandika kinahusu ndoa, Marriage and Divorce Factors Among African. Na moja ya eneo nililojifunza ilikuwa ni hili la swala la tendo la ndoa na mila katika nchi mbalimbali na mambo mbalimbali.
mpaka yanapelekea divorce hapa. Kwa hiyo nilijifunza, na hakuna mahali popote ambapo either ni kitaalamu au kiroho kwamba imeruhusu kwamba sasa akishapata ujauzito haruhusiwi tena kushirikiana na mke wake kwa sababu fulani fulani. Kiroho haipo, kitaalamu haipo, ni kimila tu. Ni mila tu potofu ndio zinachangia kuendelea kuharibu na kumongonyoa ndoa. Lakini kama haumwi, huwa tunasema, nikifundisha wanandoa huwa nawaambia sababu pekee ambayo itakuzuia, aidha anaumwa, ni mtu mgonjwa, ajiwezi kulingana na mazingira yake ile. Kwa hiyo hapo sasa nasema yule ni mgonjwa. Waefeso sura ya 5 mstari wa 31. Waefeso 5:31 maandiko yanasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, nao watakuwa na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Kwa hiyo ni mwili mmoja, hakuna cha kukatisha hapo katikati kwamba mimba sasa hii italeta miili miwili tofauti. Ni mwili mmoja kabla ya mimba, ni mwili mmoja wakati wa mimba, ni mwili mmoja baada ya mimba. Mwili mmoja, hakuna wakati una stop. Kuwa mwili mmoja hakuna wakati una break. Kuwa mwili mmoja hakuna wakati unabonyeza sasa tunaweka pause. Safari ya mwili mmoja ukianza ni mpaka mwisho. Amen. Jambo la tatu, leo nazungumzia kuhusu athari au madhara ya mila za ujauzito zinazopingana na neno la Mungu. Namba tatu, kuchinja mnyama, kumwaga damu ya shukrani kwa ajili ya mama mjamzito. Baadhi ya makabila yanachinja mnyama na kufanya ibada ya kumshukuru, sijui kama ni Mungu au miungu, kwa binti yao kupata mimba, na wanamwaga damu ya mnyama kama njia ya kuondoa mikosi katika kipindi chote cha ujauzito. Hii pia ni dhambi. Hii mila, ukipractice hii mila pia ni dhambi. Wako wana ukoo, wana familia, wana mila, wanaamini kwamba akishapata ujauzito inabidi achinjwe mbuzi, inamwagwa ile damu. Na sio mbuzi, unajua ingekuwa mbuzi anachinjwa kule buchani, mnakuja mnakula pale. Analetwa mzee wa mila. Mbuzi achinji mtu yeyote. Kuna watu maalumu waliowekwa wakfu katika madhabahu ya shetani, walioingia agano na shetani kufanya hiyo kazi. Alafu anakuja anachinja yule mbuzi, alafu kuna mahali damu ile inanyunyuziwa. Either yule mama kuna mahali anapakwa damu, na wale watu wote wanaomuhusika wanapakwa zile damu, au wanakunywa. Yako makabila wanakunywa ile damu, wako wengine wanapaka zile damu mahali fulani fulani, wako wengine wananyunyuzia zile damu maeneo fulani fulani. Hizo ni mila zinazopingana na neno la Mungu. Kama ukiokoka, sasa umeokoka, akija baba, akija mama, akija mama mkwe, akasema kwetu sisi lazima mtoto binti akishapata ujauzito tena wa kwanza lazima achinjiwe mbuzi, mbuzi lazima achinjwe, damu lazima apakwe, damu lazima anywe. Simamia hapo. Mwambie baba, mama, mjomba, shangazi, mimi nimeokoka.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.